Bana, mmoja kati ya wasanii wakubwa sana wa movie za Tanzania ninaye hapa na ametokea leo kwenye send off ya mtoto wa Saidi Fella afahamikaye kama Sabrina. Heshima yako kwanza mamangu.
Marahaba, ujambo?
Jambo kabisa. Ni kitu kizuri na kitamu kama nyama, kwa sababu kukuona tu kwenye eneo hili tayari tushaanza kufurahi kuona kwamba kuna jambo linakwenda kutokea.
Hamna jambo lolote zaidi ya kualikwa. Ukialikwa alikika.
Umealikika.
Nimealikika.
Na nimeona umepoa tofauti na vile ninavyokuonaga. Kumbe ni mama mmoja mpole sana tofauti na kwenye movie.
Sasa hivi mimi ndo hivi ndo nilivyo.
Ila kwenye movie unacharuka.
Nacharuka, so wananicharusha wanaoandika, wakiandika cheza hivi na cheza.
Hebu niambie usiku wa leo baada ya kupata mwaliko mtoto wa Saidi Fella Sabrina, leo ni send off yake, wewe kama mama, kama bi mkubwa, umeipokeaje?
Kwanza nimefurahi. Nimefurahi sana. Ukiona mtoto umefanya jambo, mzazi akakusupport, hususan jambo la maisha, maana ndoa ni maisha. Alichokifanya baba na mama ndicho wewe unakifanya. Basi ni jambo kubwa sana, ni jambo la furaha sana. Kwa sababu lingekuwa sio jambo la furaha, Saidi Fella asingeweza kutualika na maswaiba wake tukaweza kufika hapa. Lakini ukiona mtu umealikwa kwenye jambo kama hili, ni jambo la heri ambalo wazazi wamefurahi, sisi wengine wote tumefurahi, alkadhalika ni jambo la Mwenyezi Mungu, naye Mungu amefurahi.
Watu wengine wanatamani kufahamu jina lako la kitambulisho cha kupiga kura na jina lako kwenye kitambulisho cha taifa.
Yaani jina ambalo amenipa wazazi wangu.
Ya.
Shamila Rashidi Ndwangila.
Na kwenye movie
Majina mengi sana, AKA kubwa sana Bi Star, lakini majina ninayo mengi sana.
Bi Star, kuingia kwako kwenye movie ilikuwaje?
Kwenye movie niseme tu, sijui nisemeje, kwa sababu sikutegemea kwenye maisha yangu kama mimi nitakuwa muigizaji. Watu walioona kuwa mimi naweza kuigiza basi walinishawishi nikaweza kuingia, akiwemo mume wangu pamoja na MUHOGO Mchungu.
Na baada ya kuingia kwenye movie, ni movie gani unaikumbuka ilikuwa ya kwanza na mapokezi yalikuwaje?
Uzuri movie ya kwanza ilikuwa inaitwa Fukuto, ITV kipindi kile. Ilikuwa ni movie yangu ya kwanza na ndo movie ambayo imenitambulisha kwa jina la Bi Star ambalo haliwezi kufutika mpaka sasa hivi.
Hatari sana.
Sana.
Mimi naona nikutafuta siku nyingine tufanye kitu kingine kikubwa sana.
Amina, inshallah.
Neno lako usiku wa leo kwenye send off ya Sabrina Fella labda ni lipi?
Mimi niseme Mwenyezi Mungu aibariki, kwa sababu hii ni sherehe, lakini bado kuna mapambano ya mke na mume kwa maana ya ndoa. Lakini Mwenyezi Mungu aibariki, aitie baraka ndoa yao, nyumba yao, maelewano, mipangilio ya maisha yao. Yani kubwa zaidi nalenga kwenye wazeeke pamoja.
Wazeeke.
Wazeeke wazikane.
Bana, Bi Star amezungumza hapa, lakini nataka nijue thamani ya nywele aliyoiweka kichwani kwake.
We bwana we.
Na wigi kamepoa.
Asante, nashukuru.
Imenyoka. Iko sawa.
Asante.
Shingapi Bi Star?
Bwana, si hela nyingi, ya kawaida.
Shingapi nywele Bi Star?
Kawaida, nimekwambia ya kawaida we baba, usinichimbe.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.